Chana hapa hapa kaka.
Sawa. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari.
Unaruhusiwa kuchekesha. Kanuni haifanye kazi hapa.
Huku bodi hatufati.
Huku tuko huru kaka.
Nafikiri waandishi mkate sio wajue aliyeshauri ni nani. Nimefurahi pia kuwaona mashabiki wa klabu zetu pia wako hapa. Umeona Kolo maarufu yuko pale. Habari yako bwana ndugu yangu? Kwema eh? Miaka 4 nyuma ulikuwa na sura yenye nuru. Sasa hivi unakuja unajificha ficha nyuma. Njoo mbele huko watu wakuone.
Sasa hivi na nuru.
Asante sana.
Wewe mwenyewe unatoka huko.
Ni furaha kubwa sana kujumuika nanyi ndugu zangu waandishi wa habari asubuhi ya leo hapa, na mengi ya shukrani ameshayazungumza ndugu yangu hapa. Nikiyarudia nitakuwa nakula muda wenu. Neno moja ambalo naweza kulitumia kama ku highlight yale yote ambayo alikuwa anayazungumza ni asante. Sisi tunashukuru sana na tunasema asante kwa sapoti na upendo mkubwa ambao mmekuwa mkituonyesha kwenye kazi zetu. Wako watu wanafanyaga mikutano ya waandishi wa habari lakini hawapatagi wingi huu ambao sisi tumeupata siku ya leo. Kwa hiyo tunasema asante, na hii inatupa nguvu ya kuona kwamba tupo karibu na nyie na tunasonga mbele pamoja. Mkurugenzi amezungumza vizuri hapa, kwanza kuhusu kututambulisha sisi kama mabalozi wa kampuni ya Rockmark International, lakini pia katukabidhi ajenda ya product yake ambayo inafahamika kwa jina la Extra Power Skimming Putty. Kwanza ukisikia ile jina la Extra Power, maana naangalia wengi naona vijana. Ikishakuwa Extra Power, si mnajua power? Yaani kwa mfano Extra Power mmekuta kwenye kichupa kama hiki, si mnajua kazi yake? Sasa linapokuja swala la ufundi, swala la kutafuta ni skimming putty gani bora ambayo unaweza kuitumia, sisi tumejiridhisha zaidi ya mara tatu kwamba Extra Power ndiyo sahihi na ndiyo chaguo sahihi kwa Watanzania. Ni sahihi kama product na ni sahihi kuwa chaguo la Watanzania. Na ndiyo maana tumepata nguvu ya kuja kusimama mbele yenu na kuwaambia vijana wenu sasa tutaibeba hii product kuhakikisha kila Mtanzania anapata kinachostahili inapokuja swala la ujenzi. Ni kweli ndugu yangu amegusia kwamba skimming putty hizi zipo nyingi, na bahati mbaya kwenye huu muunganiko, ndugu yangu, mimi friji langu bovu, tulitafutwa pia na hizo skimming putty nyingine tuwe mabalozi wa hizo, tulikataa. Mkurugenzi hatukwambia, tulikataa kwa sababu sisi tunaamini kwanza kwenye watu ambao wako nyuma yetu. Sisi kupata riziki ni jambo moja, lakini kubeba product ambayo itawanufaisha Watanzania wengi kwenye ubora ndio kitu cha msingi kwetu sisi. Na ndio maana ilipokuja Extra Power tukasema hii sasa ndiyo sahihi, hii hacha tuibebe tusonge nayo mbele. Kwa hiyo kwa kauli isiyokuwa na shaka kabisa, ndugu zangu wa Tanzania, ukitafuta skimming nzuri yenye ubora ni Extra Power. Usiende ukababaika wala ukababaishwa. Ubora upo ndani ya Extra Power. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao tumeingia kwenye ujenzi. Sasa hivi nimeona vijana wengi, mwelekeo wetu upo kwenye ujenzi. Ule ujana wa kujivunia magari, ujana wa kujivunia vitu gani unajivuniaga wewe?
Gari lazima ununue.
Nimegusa panapouma.
Gari muhimu.
Lakini Lakini gari halizidi nyumba.
Nyumba zipo tu.
Nimeona mwitikio mkubwa sana wa vijana ambao wanaingia sasa hivi kwenye ujenzi. Na hii inaonyesha generation hii kwa kiasi kikubwa tunataka kuhakikisha kuwa na sehemu zetu tutakazoishi kwa siku za baadaye sisi na familia zetu. Sasa nazungumza pia na generation hii ya vijana ambao mara nyingi tumekuwa race sana pia kwenye kufanya maamuzi. Unajua kijana hata kwenye ujenzi unamkuta mara chache sana yuko site. Yeye labda ametuma mtu katuma hela anaendelea na shughuli zake. Ndugu zangu, itapofika hatua maana hii puti inatumia kwenye finishing pale. Si ndio mkurugenzi?
Yeah.
Ikifika pale kwenye finishing, wewe kuwa wa kwanza kumwambia fundi wako. Unafanya ujenzi, kuwa wa kwanza kumwambia fundi wako. Ukitaka kupiga puti kwenye nyumba yangu, tafadhali sana tumia Extra Power kutoka Rockmax International. Kwa sababu tunataka na wewe kijana mwenzetu usio unafanya kazi ambayo baadaye utaijutia. Unapiga puti, baada ya muda mfupi tatizo linaanza kujitokeza. Tunataka na wewe unufaike na hiki ambacho Rockmax International wanakitoa kwenye Extra Power. Kwa hiyo nawaomba pia vijana wenzangu ambao tupo kwenye ujenzi tuichague pia Extra Power kama skimming put yetu namba 1. Eneo la pili ni eneo la mafundi ambalo ndugu yangu hapa amelizungumza kwa uzuri kabisa. Sisi tunachokwenda kukifanya kwa mafundi, ni tofauti na watu wengine ambao labda wao huwa wanawatumia mafundi kwenye interest zao. Sisi hatuendi kuwatumia mafundi kwenye interest za taasisi. Na tulimwambia mkurugenzi, sisi hawa mafundi ni sehemu yetu ya maisha. Wako bosi eh?
Mwite bosi.
Mkurugenzi hajakaa vizuri.
Mkurugenzi hata Mavala TV naye ni mkurugenzi wa TV.
Sawa sawa sawa.
Kwa mwite boss kumtofautisha na mkurugenzi wa Mpenja TV.
Sawa. Sawa. Mkurugenzi wa Mpenja TV.
Si umeelewa eh?
Sawa, nimekuelewa. Sawa. Tulizungumza na bosi wetu, amekaa vizuri eh?
Bosi mnyoka.
Sawa. Tulizungumza na bosi wetu tukamwambia hili eneo la mafundi sisi tuko nalo sensitive sana, kwa sababu hawa mafundi ni jamii yetu. Kwenye taasisi ambayo tunazifanyia kazi humo wapo mashabiki wetu. Wako mashabiki humo wa Yanga ambao kimsingi ndio mafundi wenye furaha zaidi Tanzania. Alafu wako mafundi wengine hao kazi inamsumbua na maisha mengine nayo changamoto. Lakini hawa ni jamii yetu. Tunaomba mpango kazi wa hawa mafundi na sisi tujiridhishe nao. Hatuko hapa kusema mafundi tutawapa hiki alafu basi. Bosi direction yake na Rockmax International direction yake ni kwenda kubadilisha na kuboresha kabisa maisha ya mafundi ambao tuko nao. Sisi hatuendi tu kutoa zawadi, tunakwenda kuboresha maisha ya fundi. Tunataka kila fundi ambaye ananifahamu mimi, anamfahamu ndugu yangu, siku moja aseme hawa vijana walinisaidia mimi pia kuboresha maisha yangu. Na sisi namna pekee ya kumfikia fundi ni kupitia bidhaa hii ya Extra Power.